بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، tulimaliza katika mlango wa al-imama katika kitabu, si ndio? Kuna baadhi tu ya mambo ambayo yatakikana yazungumzwe kuhusiana na masala ya al-imama, ambayo ni masala muhimu katika ahkam za uimamu. Minha, miongoni mwa mambo hayo, imamatu al-muhdith, imam ya sala ya imamu aliyekuwa muhdith, yani imamu amepata hadath katika sala au alikuwa nje ya sala akasalisha. Je, sala yake huyu au sala anayesali nyuma yake ni ipi hukumu ya anayesali nyuma ya imamu huyu? Kwa maana kwamba ameingia mtu katika sala na hali ya kuwa imamu alikuwa na hadath. Kuna hali mbili katika hili. Kuna hali ya huyu maamuma kufahamu kwamba huyu imamu wake ameingia hapa muhdith, na kuna hali ambayo imam maamuma hajui. Kuna hali mbili. Hali ya kwanza, ameswalisha imamu hali ya kuwa na hadath, ima moja hadath kubwa au hadath ndogo. Maamuma anayo habari au anajua kwamba imamu anayeniswalisha ni muhdith, na kuna hali imam maamuma hajui kwamba imamu ni muhdith. Katika upande wa kwamba imamu amesalisha na hadath na maamuma anajua kwamba imamu ni muhdith, mamoja kwa kuambiwa au kwa kujua hali fulani, hukumu ya sala yake wanasema ahlul ilm, salatuhu batila, sala yake huyu maamuma ni batili, kwa kuwa ya'lamu anna dhalika al-imama muhdithun, kwa sababu yeye anajua kwamba huyo imamu ni muhdith, sala yake ni batili. Lakini si hukumu hiyo tu, bali pia athima bidhalik, atapata madhambi huyu maamuma anayesali nyuma ya imamu hali ya kuwa anajua hali hiyo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Al-Majmu' anasema ajma'at al-umma, wamekubaliana umma kwa ijma' ala tahrimi as-salati khalfa al-muhdithi, juu ya uharamu wa kusali nyuma ya mtu muhdith. Tukisema uharamu tuna maana kwamba athima manirtakaba, tapata madhambi atakayelifanya hilo. Liman alima hadathahu, kwa yule atakayetambua hadath ya imam. Faqala aidan fa in salla khalfa almuhdith bijanabatin au bawlin wa ghayrihi, atakayesali nyuma ya imam Hali ya kuwa imam ana hadath ya janaba, kwa maana hadathun akbar, au baulin wa ghairihi, kwa maana hadath asghar. Wal ma'mum alimun bihadath al-imam, na hali ya kuwa maamuma anajua juu ya hadath ya imam, athima bidhalika, atapata madhambi katika hilo. Wa salatuhu batilatun bil ijma', na sala yake mtu huyu ni batili kwa makubaliano ya ahlul ilm, kama ni batili sala yake huyo. Hii ni nukta katika nukta ambazo muhimu sana atakikana watu wazielewe. Nukta nyingine ambayo ahlul ilm wamezungumza katika masala ya al-imama, akhdhu al-ujrati ala al-imama, akhdhu al-ujrati ala al-imama, kuchukua ujira kwa sababu ya uimamu, kuchukua ujira kwa uimamu. Je, yafaa kudai ujira kwa mkataba? Tunaandikishiana mimi na nyinyi juu ya uimamu, kila mwisho wa mwezi natakikana nilipwe kiasi fulani cha uimamu, kisha mkataba ukaandikwa juu ya kiwango hicho ambacho mmekubaliana. Kinyume na kupewa, mambo mawili tofauti. Umeswalisha imamu kisha ukapewa, na kuna kuandikishiana kimshahara, mukafa ash-shahri, kwamba lazima ulipwe katika mwisho wa mwezi. Ahlul ilm katika hilo wamekhtalifiana kwa akwali. Miongoni mwa kauli zao, kauli ya kwanza wanasema yahrumu akhdhu al-ujra ala al-imama, ni haram kuchukua ujira kwa sababu ya uimamu. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anatuambia binisbati liladhani walimama, kwa mnasaba wa kuadhini na uimamu, fa in kana al'amalu fihima bi'aqdi ijaratin, itakapokuwa kufanyia kazi mawili hayo kwa kufunga mkataba wa ujira, fa inna hadha al'aqd la yahillu wala yajuz, mkataba huu wa biashara au wa kimalipo na wa kiuajiri si halali wala haujuzu. لأن الأذان والإمامة لا يقعان إلا قربة، kwa sababu adhana na uimam hayapatikani haya isipokuwa kutafuta ukaribu kwa Allah. Wama kana la yaqa'u illa qurba fa innahu la yajuzu al-akhdhu al-ujrati alayhi, hii itakuwa haifai katika hilo. Kadhalika akasema tena katika Majmuu Fatawa, pia katika tafsiri ya Juz'u Amma, kwa tafsiri yake Sheikh Ibn Uthaymeen akaleta tafsiri akasema al-'iwad alladhi yu'tahu man qama bi ta'atin min at-ta'at, kile kiwango anachopewa yule aliyesimamisha taa miongoni mwa taa za Allah, yanqasimu ila thalathati aqsam, hugawika katika makundi matatu. Alqismu alawwal an yakuna dhalika bi'aqdi ujratin, kigawanyo cha kwanza inakuwa ni kwa mkataba wa maandishi walioandikia na watu wakafunga kwa ajili ya ujira. Mithlu, mfano, an yattafiqa hadha al'amil alqa'im bihadhihi at-ta'a, huyu aliyesimamisha hii taa akawafikiana maa ghairihi, pamoja na mwingine ambaye atakayekuwa analipa, ala aqdi ijazatin mulzima yakunu fiha kullu min al'iwadain maqsuda, ikawa meandikiana mkataba juu ya kulipana, tena lazima kilipo hicho au malipo hayo yatangulizwe, yani lazima alipwe na kila mmoja atekeleze la kwake. Aina ya kwanza ni kufunga mkataba kwa pamoja. Tunakaa kwenye meza ya makubaliano. Unasemaje Utatusalisha mathalan, tutatusalisha kwa mwaka 2024 25, miaka miwili. Na kila mwisho wa mwezi kiasi gani? Mimi nitachukua 500,000 kila mwisho wa mwezi. 500,000 nyingi, shusha kidogo. Mimi ndio hiyo hiyo, basi twende mpaka 450,000. Mnakubaliana mithili ya mkataba wa kuajiri, jambo lisilokuwa la taa. Yakipita haya, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, fasahih anna dhalika la yasihhu, sahihi kwamba hili halisihi, kama law qana ahadun bil imamati wal adhan bi ujra, wa dhalika li anna amal al akhirah la yasihhu an yakuna wasilatan lid dunya, kwa sababu masala ya akhira sio wasila katika dunia. Hii ni kauli ya kwanza ya ahlul ilmi, wao wakaonelea kwamba kuchukua ujira kwa kimkataba katika jambo la uimamu, jambo hilo halifai. Kaulu thani, kauli ya pili, la yajuzu akhdhu al-ujra ala al-imam illa lilhaja, haijuzu kuchukua ujira kwa uimam isipokuwa kwa uhitajio, isipokuwa kwa uhitajio. Akasema miongoni mwa maneno ambayo yataingizwa hapa, kwa sababu muhitaji anayehitajia yumkinuhu an yanwi al-amala lillah, akanuilia amal kwa ajili ya Allah, kile atakachopewa itakuwa ni msaada, sio ujira. Yule ambaye anahitajia atakuwa anasaidiwa kwa hali yake na sio ujira. Na hiyo ndio ikhtiyaru ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Anasema Sheikh al-Islam katika Majmu'ul Fatawa, akifarikisha baina ya muhtaj na ghani katika akhdhu al-ujra, qal المحتاج إذا اكتسب بها أمكنه أن ينوي عملها لله, mwenye kuhitajia yeye huwa hunuilia kwa ajili ya Allah, wa ya'khudhu al-ujra, na anachukua ule ujira, liyasta'ina biha 'ala al-ibada, ili msaidie yeye katika ibada. Fa innal kasaba 'ala al-'iyali wajibun aidha, kwa sababu kuwachumia familia nayo ni wajib. Sasa huyu hali yake ni ngumu, tusipomlipa hapa familia itakula nini? Umeelewa? Yani huyu muhitaji, huyu mwingine ni imam lakini si muhitaji. Huyu muhitaji hali yake ni ipo hivi, tusipompa sisi atapata wapi? Ndio akasema alkasbu ala aliyali wajibun, kuchumia familia nayo ni wajib. Fayuaddi alwajibati bihadha, hili la kumpa imam ambaye anahitajia ni katika pia ya wajibu. Bikhilafi alghani, kinyume na yule ambaye mwenye kujitosheleza tajiri, li'annahu la yahtaju ila alkasab, kwa sababu yeye hahitaji kasab, tayari anayo vitega uchumi vyake vya kumtosheleza. Kwa hiyo huyu hahitaji. Fala haja tad'uhu an ya'malaha lighairi Allah, yeye hana haja inayomwitia juu ya kufanya hivyo. Bal idha kana Allah qad aghnahu hadha fardhun ala alkifaya kama huwa mukhatiban bihi, ili ni fardhu kifaya, aweza kusalisha hata mtu mwingine kama yeye anao uwezo kusalisha mtu mwingine, lazima achukue. Hii ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na ni kauli pia Imamu Ahmad, kadhalika na ni ikhtiyaru ya wale waliokuja mwishoni katika madhehebu ya Hanafia. Wakaenda mpaka wakasema ala anna almufta bihi madhhab almutaakhirin min jawaz alistijari ala ta'lim alqur'ani walimama waladhan lidharura, somesha Qur'ani, uimam, adhana na mfano hayo. Kwa hiyo haya hayatafaa kuandikishiana mkataba. Mambo mengi haya yanakuwa kipindi cha Ramadhani, tarawehi, na imamu wanakuwa wanajiweka wao kwa kiviwango maalum.
Au ana misikiti maalum. Akienda kuswalisha msikiti ya mjini basi asipungue 800,000, 700,000. Swalisha huku tena basi 300,000. Kwa hiyo anaweza akaswalisha akawa na zamu za mjini na na zamu za huku. Kwa kenda huku naswalisha, mwisho wa Ramadhani tena anapokea mapato yake. Hili halifai katika sheria, isipokuwa watu wamjalie sehemu katika kipato ili aweze kujipatia. Sawa. Hili la msikiti kama msikiti au kijiji kama kijiji. Je, itakapokuwa sasa tuna baitul mali ambao tukaweka fungu maalum la dini na misikiti, je, hapa itakuwaje? Je, madhehebu ya ahlul ilm, imam yajuzu akhdhu rizqi min baitil mal, hili litajuzu ya imam kwenda kuchukua kwa baitul mal muqabila al-imama, kwa sababu ya uimamu wake. Anaenda kule na fungu maalum, ili fungu la imam wa msikiti fulani, lakini baitul mal huko ipo imewekwa kwa ajili yake yeye. Hili linafaa katika sheria wala halina khilafu mbele ya ahlul ilmi. Saha. Haya, nukta ya tatu au nukta ya tatu sawa katika jambo la uimam na maamuma, kuswali nyuma ya imam anayekosea suratul Fatiha. Imam ambaye anasoma suratul Fatiha na anaikosea katika kuswalisha kwake, je, huyu itafaa kuswali nyuma yake? Na ikatokezea tushampa taarifa, tushamuelekeza, lakini yeye akang'ang'ana kwamba lazima aswalishe, na anaposwalisha anakosea, na kukosea kwenyewe kunabadilisha maana. Kukosea kwenyewe kunabadilisha maana. Tunaposema akhta katika sala, hatukusudii akhta katika ahkamu tajwid. Hilo lieleweke. Kwenye ahkamu tajwid imamu hakosolewi kwenye sala, atarekebishwa nje ya sala, labda kwenye idhari yeye kati ya ghunna, au katika idgham pengine naqis yeye akaleta kwa sigha idgham kamil, au ra tafkhim akaleta kwa mara tarqiq, yani ra nzito akaleta kwa ra ikawa ni nyepesi, ambako kosa hili linakuwa lipo jingi sana. Yani maimamu wengi katika tafriqi ya baina ra tarqiq na tafkhim wa kidogo kuna uzito, yani ni kosa ambalo kuepukana lipo nadra. Maimamu wachache sana wanaweza kufarikisha baina ya ra nzito na ra nyepesi. Je, na hili anakosolewa katika sala? Hakosolewi katika sala. Akimaliza kusali atarekebishwa. Tuko pamoja? Kosa ambalo tunalizungumza hapa, kabadilisha maana ya neno, baada ya herufi ya ha akasema ha, maneno tofauti. Baada ya neno dhad akaleta dha, baada wala dha wala dha. Hili ni kosa la wazi, kwa sababu dhad na dha vitu viwili tofauti. Sehemu ya sin akaleta sad, isipokuwa palipothibiti hapa hapatakuwa na shida. Mfano neno ihdina sad kwa sad, lakini imekuja baadhi ya riwaya ihdina si kwa sin, ihdina sirata, na imekuja baadhi ya riwaya kwa za, ihdina zirata, kama alivyotaja Sheikh Ibn Kathir rahmatullah katika tafsiri yake. Ikiwa takosea imam kosa suratul Fatiha, kosa ambalo yughayyiru al-ma'na, linabadilisha maana ya aya, makusudio yake, la yasihhu al-iqtida'u imamin yalhanu fil Fatiha, haijuzu wala si sahihi kumuiga au kumfuata imam anayekosea suratul Fatiha lahnan yughayyiru al-ma'na, Kosa ambalo labadilisha maana. Wanasema Al-Hanabila kama alivyotaja al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni rahimahullahu ta'ala, wa man taraka harfan min hurufi al-Fatiha li'ajzihi anhu au abdalahu bighayri قال ألثغ الذي يجعل الراء غينا والأرت الذي يدغم حرفا في حرف أو يلحن لحنا يحيل المعنى كالذي يكسر الكاف من إياك أو يضم التاء من أنعمت ولا يقدر على إصلاحه فهو كالأمي لا يصح أن يأتم به قارئ، ويجوز لكل واحد منهما أن يؤم مثله لأنهما أميان فجاز لأحدهما الإتمام بالآخر. Takapokuwa imamu anakosea makosa ya wazi, kosa ambalo laondosha maana, akatoa mifano hapa. Mfano katika neno iyyaka, kaf akaitia kasra, na tukamwambia kwa sababu kuna khata na kuna sabqu al-lisan, kuna kosa na kuna mtu kumtangulia ulimi wake, yani anazungumza neno ambalo hakulikusudia. Naelewa, yani pengine anaswalisha huyu kawaida, siku hiyo ndio imetokezea kwa bahati mbaya, ni sabqu lisan huyu. Sababu mwingine unaweza ukatafakari kitu kukisema, ukakisema kinyume na ulivyokusudia, ulimi wako umekutangulia. Hili si kosa katika sheria, lakini huyu ndiyo kawaida yake. Kila anaposwalisha yeye kwenye iyaka kafu anaitia kasra, na tushamkosoa, tushamwambia hii kafu ni maftuha sio maksura, yeye akashikilia hivyo hivyo, huyu haifai kuswali nyuma yake. Au neno an'amta, yeye ta kaitia dhamma baada ya kuwa na fatha, an'amta yakaitia dhamma, pia naye huyu ni mfano wake, haitafaa kuswali nyuma yake. Kwa tutaswali, tutamkosoa. Tukimaliza kuswali siku ya pili tukimuona yule yule tena, tuswali nyuma yake. Ikiwa atakosea, sisi tutamkhalifu huyu, kwa sababu kashanga nguzo ya swala, swala yake ni batili, anafanya maksudi. Kwa inapotakikana imam kuwe na atarahi, maimamu wasikilizwe, wazingatiwe, ili wajulikane visomo vyao kwa usahihi. Hatuzungumzii itmamu bitajwid, hatuzungumzii itmamu bitajwid, kutimiza tajwid. Tuzungumzia zile akhta ambazo ni dhahira bayina, zile zikae sawa, asije kakosea sehemu ambazo hazitakikani kukosewa katika sheria. Je, imamu anayekosea katika makosa yasiyokuwa hayo au katika sio suratul Fatiha, tunasema yukrahu al-iqtida, panachukizwa imamu huyo anakosea makosa mengine, panachukizwa imamu huyu kuswalisha, aswalishe mwingine ambaye atakayeweza kukamilisha kwa kukaribia utimilifu wa usomaji wa Qur'ani. Tafutwe imamu ambaye anakaribia kwenye kuleta utimilifu wa usomaji wa Qur'ani, huyo ana haki zaidi ya imamu kuliko mwingine, kama tulivyosema katika huko nyuma ya ummul qauma aqra'uhum kitabillahi azza wa jalla. Kukosolewa pia pataangaliwa na kosa pia, hilo nalo lizingatiwe. Itakikana niwe na siku maalum ya kuelezea namna tafattuhul imam, yani kumkosoa imam. Ndio mwingine imamu anaswalisha, anasoma hapa na kisomo kimeshakolea tayari, sehemu ya almu'minun akaeka almuslimun, utakuta mtu safu ya tatu anakosoa. Sehemu ya almu'minun akaeka almuslimun, ambao unao uwezo baada ya swala kumwambia, wala hakubadilisha maana, Katika usomaji wa Qur'ani haitakikani taamudan, sema muslimun kama mu'minun maksud ukaweka, haitakikani katika sheria dhambi, lakini aswalisha ikapita hivyo, safu ya tatu mtu anakosoa. Kukosoa kuna utaratibu. Ndio mwingine kule kukosoa, kuachwa kwake ni bora kuliko kukosoa. Kule kuacha kukosoa ni bora kuliko kukosoa. Sababu mwingine hapa nyuma kuna watu wamekaa wanaswalisha, ni watu wanamdhamini imam, ni watu ulinuha kabisa, ni watu ambao wanafahamika na wana maarifa mazuri tu, lakini kosa wameliacha. Mtu wa safu huko anakosoa. Kuna shurutu takriban 15 za kumkosoa imam katika qiraa, 15. Huyo anayekosoa hajui sharti hata moja halijui, yeye anakosoa huko, yupo safu ya huko nyuma, akwambia nani? Kwa taratibu wa namna ya kukosoa. Haya tutakuja kuyazungumza kwa sababu nataka muda maalum, yani sharti moja baada ya nyingine yazungumzwe, yasirukiwe rukiwe tu basi. Naam, hii ilikuwa ni nukta vile vile katika nukta ambazo ziliachwa huko nyuma na zitakikana ziwekwe wazi. Haya nafikiri atakuwa imemalizika katika upande fulani. Tosha hizo basi. Tuingie katika kitabu. Nafikiri tulimaliza, tunaingia katika salatu ahli al-a'dhar. Salatu ahli al-a'dhar, swala ya watu wenye udhuru katika sheria. Salatu ahli al-a'dhar, watu wenye udhuru katika sheria. Kama mwanzo, salatu al-marid, sala ya mgonjwa. Wal-marid ni dhiddu as-sahih, kinyume cha aliyekuwa mzima. Je, mgonjwa ana hukumu gani katika sheria, katika sala yake? Qala rahimahullahu ta'ala, wal-marid yu'fa anhu huduru al-jamaa, na mgonjwa pamesamehewa kwake kuhudhuria jamaa. Mgonjwa, jambo la kwanza, yeye panadondoka wajibu wa kuhudhuria jamaa, ugonjwa ambao utamtia dhiki yeye kwenda kuhudhuria jamaa. Sio kila ugonjwa, kwa sababu asli ya neno ugonjwa almarid ni aksu sahih, kinyume cha aliyekuwa mzima. Kwa unaingia ugonjwa wote katika nisba ya sala na jamaa, ni ugonjwa ambao yashuku alayhi, pana patabu yeye hudhuru aljamaa, kuhudhuria jamaa kwake itakuwa ni tabu. Mgonjwa huyu katika sheria ana ruhusa ya kuacha sala ya jamaa. Kwa hiyo ataswali isiyo kwa jamaa, kama qala Allah Ta'ala, fattaqullaha mastata'tum. Kadhalika yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Haya sheria imeruhusu katika hilo. Kadhalika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma rawahu al-Imam Bukhari wa Muslim, katika hadithi ndefu, mwisho wa hadithi akasema, wa idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, iendeni sala au iendeni yale ambayo nimekuamrisheni kwa vile ambavyo nyinyi mnaweza. Kwa maneno haya ahlul ilm wakatoa alistinbat, wakasema kwamba wala a'lam, al-Imam Ibn Abdul Mundhir, Abu Bakar ibn al-Mundhir anasema wala a'lamu ikhtilafan baina ahli al-ilmi, wala sijui ikhtilafu mimi baina ahli al-ilmi ala anna lilmarid, kwamba lililo juu ya mgonjwa an yatakhallafa anil jamaati, ni kuto kuenda kwenye jamaa, yani kubaki nyuma, kutokuhudhuria jamaa, min ajli almarad, kwa sababu ya maradhi. Sheria ikamruhusu yeye abakie nyuma, tena bila khilaf, bila ya kuwa na khilaf. Mfano maneno kama hayo amesema Ibn Hazmi rahimahullah, fa amma almarad wal khawf fala khilafa fi dhalika, hakuna khilafu katika hilo.
Liqawlihi ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه الأنعام. Hayo pia ameeleza na Imam Ibn Qudama rahimahullah pia akasema na yeye katika Al-Mughni yu'tharu fi tarkihima al-marid fi qawli 'amma ahli al-ilm, imejuzu kwa wote kwa kauli ya ahli al-ilm.